Nitasoma tu beti chache kwa ajili ya muda, nitasoma sitaimba. Ni kweli hatujalala, tuna huzuni moyoni, majonzi yametawala, faraja tunatamani, eti Chedi amelala, tunamweka kaburini. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Masihara tulidhani eti Chedi kafariki, kweli hatukuamini, tulitaka kuhakiki. Ni majeraha moyoni, na sasa tumesadiki. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Hakika tumetambua ni mapenzi ya Mwenyezi, yeye amemchagua kuingia kwenye enzi. Mungu yeye anajua, pia ndiye kiongozi. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Chedi umetangulia kuelekea mbinguni, nasi tutafuatia, jua tumo safarini, tutaiacha dunia nasi twende furahani. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Ulikuwa na imani kwa Mungu mtakatifu, Mungu kakupa thamani kwenye wake utukufu, na sasa upo mbinguni unaimba na kusifu. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Tulinde sana imani tungalipo duniani, tusiogope tufani, ndiyo hali baharini. Yesu akiwa rubani, tutaingia mbinguni. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia yetu tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa wote walioshiriki katika mazishi ya mpendwa wetu Chediel Elinaza Sendoro aliyekuwa askofu wa KKKT Dayosisi ya Mwanga. Kwa kweli tunashukuru kwa ushirikiano wenu, mapenzi yenu, sala zenu za faraja katika kipindi hiki kigumu. Askofu Chediel alikuwa ni mtu mwenye moyo wa upendo na kujitolea. Kiukweli ameacha alama kubwa katika maisha yetu. Tunaendelea kupata nguvu kutokana na ushirikiano wenu na tunathamini sana michango ya kiroho na kimwili tunayoipata. Shukurani za dhati tunaomba ziende kwa dayosisi zote za KKKT ya Tanzania, hasa zikiongozwa na dayosisi yenyewe ya Mwanga, dayosisi ya Pare na dayosisi ya Karagwe na dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa kushiriki kikamilifu tangu jambo hili lilipotokea. La pili, pia tunashukuru kwa viongozi wa serikali katika ngazi zote ambao tumeshirikiana nao katika kuhakikisha taratibu zote zinakwenda vizuri. Na tatu, tunashukuru jeshi la polisi ambalo lilifika kwa wakati katika eneo la tukio na kutoa msaada unaostahili. Na nne, tunawashukuru Wasamaria wema waliojitokeza wakati wa ajali katika harakati za kuokoa maisha ya mpendwa wetu. Na tunamkumbuka mama mmoja ambaye alifika katika eneo lile la tukio, alitoa nguo yake na kumfunika. Huyo mama simu yake tunayo, tunaendelea kufanya mawasiliano na yeye. Lakini pia tunashukuru marafiki wa Bishop, Friends of Bishop, na wenyewe wamejitokeza kwa wakati na kwa hali na mali na katika hatua zote za maandalizi ya kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu. Na Wacharo pia wamefanya kazi kubwa sana katika mambo yote. Tunashukuru pia uongozi wa kituo cha afya pamoja na kule na KCMC kwa huduma alizopata. Umeona Eric bado amevaa kofia fulani, ni kwa sababu bado ana mishono na majeraha kichwani, hajavaa kwa kupenda. Na tunashukuru kwamba anaendelea na matibabu katika hospitali ile ya KCMC, na tunashukuru KCMC kwa jinsi ambavyo wamejitoa kwa hali na mali katika kumsupport Eric pamoja na taratibu zote za kuhifadhi mwili zilikwenda vizuri sana pale KCMC. Tunashukuru kwaya zote ambazo zimefika nyumbani kwa ajili ya kuimba na kutupa faraja, na kwa jana walikuwepo hapa katika mkesha mzima. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki na kuwashika katika hatua zote.
Na pia mwisho, sio kwa umuhimu, tunawashukuru waombolezaji wote. Sio rahisi kutaja listi yote ndefu, lakini waombolezaji wote waliotoka ndani na nje ya nchi kuja kwa ajili ya kushiriki katika mazishi haya na kutupa mkono wa pole. Tunawashukuru sana sana sana. Mkwe wangu Marystella, hatutakuacha, tuko pamoja na wewe. Sisi kama familia tuko pamoja na wewe wakati wote, tutashirikiana na wewe katika pia kuangalia watoto. Lakini pia Mungu atakuwa ndio kiongozi wetu mkuu katika safari hii mpya ya maisha kati yako pamoja na watoto. Tunawashukuru jamani kwa kuwa nasi na katika kuadhimisha maisha yake na kwa kuonyesha mshikamano kwa kipindi hiki cha huzuni na majonzi. Viongozi na washirika wa KKKT Dayosisi ya Mwanga, tuendelee kuwa na umoja kama Yesu mwenyewe alivyosisitiza, na Chediel Sendoro alikazia maneno haya kila siku. Tuendelee kuwakumbuka kwa sala na faraja Marystella Sendoro, mjane wa marehemu, pamoja na watoto Erika na Eric na wajukuu, ili Mungu awainue na kuwaimarisha katika maisha kwa ujumla. Mungu wa amani aendelee kuwabariki na kuwatunza, na aikumbuke mbegu ya upendo na faraja mlioipanda ndani yetu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.